Ndani ya ndoa na mke akatoka nje ya ndoa yake na mumewe akafahamu kwamba mke wangu alifanya hivi, na mwisho wa siku baada ya kuyazungumza mke akakubali makosa na akaomba msamaha. Mume akasema okay, nakusamehe ili tuendelee kulea watoto wetu bado wadogo. Je, vipi litakubalika kisheria msamaha huu?
Bismillahi rahmani rahim. Aljawab, alaslu fi nikahi innama yuqsadu bihi taafifu kulli min azawjaini alakhar. Asili katika ndoa, hikma yake, miongoni mwa hikma zake ni kwamba kila mmoja aweze kumhifadhi mwenzake nafsi yake ili kuweza kumkidhia matamanio yake, asiingie ilikuwa hayafai kuyafanya katika uchafu huo. Kwa hivyo kufanya zinaa ndani ya ndoa ni katika madhambi makubwa sana. Walidhalika hakama Allahu ta'ala an tariqi rasulihi alayhi salatu wasalam bi anna zani almuhsan yurjamu hatta almaut. Kutokana na hayo akahukumu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwamba mwenye kuzini hali ya kuwa ameoa au ameolewa, basi huyo hukumu yake ni kupigwa mawe mpaka kufa. Hakuna huruma zaidi ya hiyo. Hii ndio huruma yake, apigwe mpaka kuuliwa ndio huruma ilivyo. Kwa hivyo inaonyesha ubaya wa jambo hili la zinaa, hasa baada ya kuwa mtu ameshaoa au kuolewa, na hukumu baina hao wawili ni sawa sawa. Akizini mume, akizini mke, wote zinaa yao ni mbaya kupita kiasi, na hukumu yao ni kuuliwa katika asili yake, ikiwa tathibiti hilo. Ama ikitokezea hilo kisha mume akasamehe, kwa maana akamsamehe mkewe kwa kuwa imetokezea katika hali ya kuwa ameghilibiwa nafsi yake, hakukusudia kwa makusudi yalikuwa ni ya lazima kufanya hivyo. Fa in saddaqaha wa afa anha biniyati al-i'tirafi falahu an yabqa ma'aha fi ismatihi, ikiwa atafanya hivyo mke yule kwa kukiri kosa lake na kutaka msamaha na kwa nia njema kutaka msamaha na radhi, basi akisamehe mume baada ya kumkubali kwamba kweli kafanya hivyo, kamsadikisha, akamsamehe kosa lake hilo, basi inasihi na ndoa itakuwa inaendelea kama kawaida, haiharibiki. Ama ikiwa yule mwanamke anasema vile katika nia ya kujisifu kwamba yeye ni mzinifu, anasifu uzinifu wake mbele mumewe kwa kuwa amefanya jambo lilokuwa la zinaa bila kukusudia kufanya toba, basi huyo hafai kukaa naye tena, kwa sababu imebatilika sharti katika masharti maalumu ya ndoa ni sharti la kuwa na alkafaa, ule ulingano wa kidini na ule usawa wa kidini baina ya mume na mke, kwa sababu mwanamke alikuwa mwema ni yule ambaye anahifadhi tupu yake ikiwa mumewe yupo au hayupo. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Hiyo ni katika aya surati Nisa kwamba wanawake waliokuwa wema ni wale ambao wanahifadhi tupu zao na kuhifadhi miili yao ikiwa mume yupo au hayupo. Kwa hivyo hiyo ni katika sifa kubwa sana za wanawake. Kwa hivyo akisamehe, ahlan wa sahlan, inathibiti kusameheana. Ikiwa kusamehe, basi ana haki ya kumwacha. Na pia vile vile kwa upande wa mke, akimwona mume anafanya uhuni kama ule, pia ana haki ya kudai kuachika, kwa sababu pia mume kavunja taratibu za ndoa na kufanya khiana baina yao. Kwa hivyo inasihi bila masharti yoyote, inasihi kufanya hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam.